Asante, naitwa Emmanuel Cherehani, mbunge wa jimbo la Ushetu. Kwanza mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwa kazi nzuri ambayo anaifanya kuhakikisha wakulima wote wa nchi hii wanapata ruzuku za pembejeo. Wakulima wote wa nchi hii wanataka stahiki halali za pembejeo. Ni juhudi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya katika serikali yake ya awamu ya sita. Mimi niombe tu wakulima nchi hii. Umeona hata mbegu zote za alizeti, mbegu zote za pamba, mbegu zote zinatolewa bure. Nenda kwenye korosho, kila kitu kinatolewa bure. Kwa hiyo wanaushirika sasa hivi ni jambo lao viongozi ambao wanapewa dhamana kuwa waadilifu, kuwa waaminifu, kuhakikisha ushirika sasa unakuwa balozi mkubwa wa nchi hii kuwahudumia wakulima wetu. Nikiangalia hata miaka ya 60 kitu, 65, 66 mpaka miaka ya 70, wakati ushirika huu ulikuwa umeimarika sana, ndio ushirika huu ambao ulianzisha mabenki. Ndio maana hata leo hii benki ya ushirika lazima waisapoti kwa nguvu zote wana ushirika, kwa sababu fedha zote sasa zitakuwa zinapita hapo. Mimi kubwa sana ambao niwaombe wakulima na viongozi ambao wanapewa dhamana ya kuongoza ushirika wawe waadilifu, wawe waaminifu, wawasimamie wakulima, wakulima wao wajue mahitaji yao ni nini. Lakini pia unapokuwa kiongozi lazima uwe na kitu cha ziada, uwe mbunifu, wawe wabunifu kuwahudumia wakulima wao, wawe wabunifu kuhakikisha wakulima wao wanapata pembejeo za kutosha kwa wakati, na kubwa sana ni kuwasajili na kuwasimamia wakulima wa mazao yote mchanganyiko, hasa katika mazao haya ya kimkakati kwenye nchi yetu. Niombe viongozi wote na nyinyi wanahabari, anzisheni vyama vya ushirika. Mnapokuwa na vyama vya ushirika tayari mnapata fedha, mabenki yanaleta fedha nyingi za kutosha, mtanunua vifaa vya kutosha, lakini pia mtaendeleza shughuli zenu na familia zenu.
Wewe ni mojawapo kati ya watu pia ambao wameongoza chama cha ushirika na umepata mafanikio makubwa sana. Ulitunikiwa cheti kwa miaka 3 mfululizo. Nini siri ya mafanikio yako?
Siri kubwa ni uaminifu. Na siri kubwa ya kupewa tuzo hizi ni kuhakikisha unasimamia wananchi wako vizuri. Unajua sisi wanaushirika hatujui. Sisi ndio wasaidizi wakubwa sana wa serikali. Sisi tuko na wananchi. Wananchi ndio serikali. Sisi ndio tuko na wakulima. Wakulima ndio serikali. Unapoisaidia serikali kwenye mambo ya msingi, mkulima anapata mbegu bure kwa wakati. Mkulima anapata bei ya masoko yao nzuri. Wakulima wanalipwa fedha zao stahiki, unafufua viwanda. Hii ni siri kubwa sana ya mafanikio kwenye ushirika. Nimekuwa kwenye ushirika kwa muda mrefu. Nihakikisha mfumo wa pembejeo unakaa vizuri upande wa tumbaku na pamba. Nimepeleka pembejeo za kutosha kwa wakulima wetu. Lakini pia mpaka leo tunavyoongea, Kaku ina viwanda vya kuchakata tumbaku. Na nimeacha maandiko mazuri kuonyesha kwamba oil mill pale inafufuliwa ili wakulima waendelee kufaidika, kwa sababu mnyororo wa thamani kubwa ya zao la ya pamba kuhakikisha mpaka mafuta yanapatikana kusimamiwa na ushirika wote. Serikali yetu iko makini sana, hasa awamu ya sita iko kazini, wanafuatilia kuhakikisha wakulima wote wanahudumiwa vizuri na wanapata stahiki zao kwa wakati, na mwisho wa siku pembejeo ziende kwa wakati kwa wakulima wetu, hasa mbolea. Lakini moja kabisa ambayo ni kubwa zaidi kama alivyosema Mheshimiwa Waziri ni swala la kuwasajili wakulima. Unapowasajili wakulima unajua unaowahudumia. Unapowasajili wakulima unajua wanaopelekewa pembejeo za ruzuku na akina nani. Kwa sababu tusipowatambua mwisho wa siku pembejeo zitaenda kwa watu ambao hawahusiki.
La mwisho la kumalizia sasa, wale ambao unaongoza.
Kwa wananchi wangu wa jimbo la Ushetu sasa, kwa sababu asilimia 99 ni wakulima, wafurahie fursa ya pembejeo, ruzuku ya pembejeo. Na bahati nzuri mimi ndio mwana ushirika mzuri. Nitaendelea nao kwa karibu kuhakikisha pembejeo zinazokuja za ruzuku, wakulima wangu wa jimbo la Ushetu waende kulima wafaidike. Tunahitaji tuongoze jimbo la wakulima ambao pia wenye uchumi imara. Kwa hiyo na imani kabisa kupitia ruzuku za pembejeo, kupitia mbegu za pembejeo, asilimia kubwa ya jimbo la Ushetu litafaidika. Lakini wameingia wanunuzi wengi wakubwa wa zao la tumbaku kwa bei nzuri. Wakulima wajenge mabani, wakulima sasa wasie mbegu mapema, zao bora, waache wazalishe tumbaku nzuri ambao wanunuzi sasa waweze kuipenda ili waze wawekeze Ushetu. Wanunuzi wote wa Ushetu kwa sababu vyama ni imara, vyama ni bora, wakulima ni imara, ardhi iko vizuri. Lakini pia niwashukuru sana mkuu wangu wa mkoa wa Shinyanga, mama yangu Sofia Mjema. Amekuwa msikivu na msimamizi mkubwa sana wa wakulima. Mkuu wangu wa wilaya ndugu yangu Festo Kiswaga amekuwa wa karibu sana kuhakikisha wakulima wanasimamiwa vizuri. Amekuwa wa karibu sana kuhakikisha kwamba wakulima wanaenda kulima. Na hata mwaka huu zao la pamba sasa tunazalisha kwa kiwango kikubwa sana. Ni kwa sababu mkuu wangu wa wilaya, mkuu wangu wa mkoa wamefanya kazi nzuri. Mimi niombe tu lai wakulima wangu sasa wa mazao ya mchanganyiko kwa upande wa Ushetu tuhakikisha wanapata bora kwa wakati.
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Festo Kiswaga, ni mkuu wa wilaya ya Kahama. Wilaya ya Kahama ina halmashauri tatu, manispaa ya Kahama, halmashauri ya Ushetu na Msalala. Msamaha ambao umekuja kwa ajili ya mbolea, kweli kabisa nasema kwamba taifa Kahama ifanye mapinduzi makubwa sana kwenye uzalishaji. Na Kahama inazalisha mazao makubwa matatu.
La kwanza ni tumbaku, la pili ni pamba, lakini na matatu ni mazao ya chakula. Msamaha huu ambao Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameutoa kwa wakulima, mimi nasema ni ahueni kubwa sana kwa wakulima nchi nzima. Lakini kwa upande wa Kahama sisi tunamwahidi Mheshimiwa Rais kwamba tutazalisha mazao haya mpaka tuhakikishe kwamba tunakuwa mamilionea, kwa sababu Ushetu tuna ardhi ya kutosha, tuna uhalali wa kisiasa wa kuhakikisha kwamba wananchi wanatuelewa. Maana yake ni kwamba ni political willingness. Mimi mwenyewe kama mkuu wa wilaya ni mkulima, lakini mbunge wangu kwa mfano Ushetu yeye ni mkulima, mbunge wangu Idi naye ni mkulima, lakini pia mzee Kishimba naye ni mkulima. Kwa hivyo wote tunazungumza lugha moja. Kwa hivyo naomba nimhakikishie Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Bashe ambaye kwa kweli amefanya kazi kubwa sana katika kufanya mapinduzi ya kilimo kwamba sasa amewaachia, ametupia mpira kwa wananchi wa Kahama, wao wapige mpira, wao mamilionea. Na hii vita nitaiongoza mimi mwenyewe. Kwa hivyo ninaomba nishukuru sana, niseme kabisa kwamba ushirika ndio sasa umefikia penyewe, na nina uhakika sasa kwamba nchi ambayo Mheshimiwa Rais anaitarajia ya kuwa kwanza iwe na chakula. Na leo nimshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais. Nimesikia nchi ya Tanzania imeingia kwenye mpango wa Feed the Future, kwa maana ya kwamba sasa misaada mikubwa ya ufadhili wa kilimo itatoka kwenye shirika la USAID, ambapo kwa muda mrefu sana limekuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo nipongeze hii na niseme sasa mwarobaini wa shughuli za kilimo patikana kupitia hotuba ya Mheshimiwa Bashe, kwanza ya kuanzisha swala la umwagiliaji, kutoa fedha bilioni 400 kwa ajili ya umwagiliaji, lakini pili kuimarisha ushirika kama ambavyo tumesikia.
Naitwa Saidi Shabani Taonji, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Uyui. Mheshimiwa Waziri ametoa tamko kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kusamehe madeni yote ya mbegu za alizeti. Tumepokea kwa mikono miwili kwa sababu wamefanya tathmini, wameona na ndio faida ya kusaidiwa na serikali. Mheshimiwa Rais ana huruma, japo sisi wa Uyui tulikuwa tumeshamaliza kulipa madeni yote ya hizi mbegu za alizeti, lakini tumefurahi na tumejipanga pia, hasa baada ya kupokea maelekezo kwamba mwaka huu tutapewa mbegu bora zaidi kwa mtindo huo wa ruzuku. Niombe wakulima waendelee na maandalizi ya kilimo kwa sababu sasa ni neema inazidi kuongezeka kwa wakulima.
Hii italeta chachu kwa wakulima kuweza kulima kwa bidii au inaweza ikarudisha hali ya wakulima kuweza kujisahau?
No, kwanza inaongeza hamasa na uthibitisho tu mwaka jana haya yanayozungumzwa mapungufu ya mafuta yako hapa mjini, lakini kwa wakulima vijijini kila siku kuu watu wamekuwa wanafunga debe lake la mbegu za alizeti na kadumu, anaenda kusindika, jioni anarudi na mafuta kwa ajili ya maandalizi ya shughuli za kutumia majumbani. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa na hamasa ya kilimo, na nikiri tu kwamba Wizara ya Kilimo sasa imepata mtu anayejua kilimo na ambaye pia amebeba dhamira ya kukisaidia kilimo ipasavyo. Niwaombe wakulima wenzangu wafanye kazi kwa bidii kwa sababu sasa ni neema imekuja kipindi hiki.